Katika manispaa ya Ilala tulikuwa na vituo vya uchaguzi ambavyo ni 3345. Kwa jimbo la Ilala tulikuwa na vituo 339, lakini ikiwa na wapiga kura 141,386. Kwa upande wa Segerea tulikuwa na vituo 1069 ambavyo vilikuwa na wapiga kura 446,744. Lakini jimbo la Ukonga lilikuwa na vituo 942 ambavyo vilikuwa na wapiga kura 394,960. Niseme kwa uchaguzi jinsi tulivyoona kuanzia asubuhi, kama mnavyoona Dar es Salaam, kwa kweli uchaguzi umekuwa wa huru na haki, na kama unavyoona na wa amani pia. Mpaka sasa hivi sijasikia kama kuna mwananchi yoyote ambaye amepata matatizo kutokana na uchaguzi. Almost nimepita mimi kwenye kata zote 36. Kama manispaa ya Ilala tunazo kata 36, na kuanzia asubuhi mpaka saa 8 ndio nimerudi, nimepita kwenye kata zote. Sijawa na matatizo makubwa ya kiuchaguzi. Watu wengi wamekaa kwenye mistari kama vile tulivyotoa maelekezo kwamba wakina mama wakae upande wao na wakina baba wakae upande wao, wale walemavu na wajawazito na wenye watoto. Kwa kweli ile asubuhi wengi wamepata nafasi yao ya kupiga kura na baadaye wakaondoka. Niseme tu sasa hivi tunakaribia saa 10, zoezi la kuanza kuhesabu kura litaanza na hatimaye tutapata mshindi sasa wa ngazi ya ubunge na ngazi ya madiwani, na hatimaye zile za ngazi ya urais tutazituma kwa wenzetu wa tume kwa ajili ya kupata matokeo ya jumla katika halmashauri zote na mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, na hatimaye kutangazwa mshindi wa ngazi ya urais.
Labda mpaka hivi sasa baada ya kutembelea takriban katika kata zote hizo kupitia manispaa ya Ilala, tutegemee kuona matokeo yakitangazwa siku ya leo kwa ngazi ya udiwani na ubunge kutoka katika manispaa ya Ilala.
Au udiwani watamaliza mapema na uhakika kama tukienda vizuri by saa 5 saa 6 ngazi ya udiwani wanakuwa wamemaliza. Kwa ngazi ya ubunge kama mnavyofahamu, mimi na majimbo matatu ya uchaguzi, na jimbo la Ilala kwa sababu lenyewe liko hapa mjini tunaweza kutangaza kabla ya saa 6 saa 7 tutakuwa tumemaliza kutangaza kama magari yote yatakuwa yamerudi. Lakini kwa jimbo la Segerea na lenyewe na uhakika kwa sababu liko mbali kidogo, by saa 9 saa 10 kama watakuwa wamerudi mapema na wenyewe tutakuwa tumetangaza. Jimbo ambalo liko mbali kidogo na logistics za Dar es Salaam nazifahamu ni jimbo la Ukonga, kwa sababu maeneo ya Songola, maeneo ya Zingiziwa, maeneo ya Chanika, kule kukusanya vifaa vyote na kuvileta hapa inaweza kuchukua muda kidogo, lakini jinsi wanavyoleta ndio jinsi tutavyokuwa tuna hesabu kura na baadaye tutatoa matokeo kwa muda. Tumejipanga kuhakikisha kwamba zinavyokuja tu tunahesabu na kama unavyoona hapa nyuma yangu wataalamu wangu wa kompyuta wamejipanga, na tutakuwa na vituo vitatu, kila jimbo litakuwa na wataalamu wake, na mimi kama msimamizi nitakuwa napita kuhakikisha kwamba takwimu zile zinazoingizwa kwenye kompyuta ndio hizo hizo takwimu ambazo zimetoka kwenye vituo.